Ladies and gentlemen, it's your girl Chanela, an entertainment presenter from Manara TV. Na siku ya leo jamani, we have a very great guest kwenye Manara TV. Karibu sana. Unaweza ukajitambulisha wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Samuel.
Okay, Samuan, wewe ni nani? Watu wakujue na umetokea wapi na unafanya kazi gani?
Mimi nimetokea Morogoro. Nimekuja Dar, nafanya muziki. Ya, kazi yangu ni muziki.
Ndio. Unafanya muziki.
Ndio.
Okay, una miaka mingapi?
Ana miaka 14 kwa saizi. Ya.
Je, wewe labda sasa hivi unaenda shule au vipi?
Ya, saizi naenda shule, nipo shule. Ya.
Hapa siku ya leo upo na nani yani haswa ambaye amekuja? Maana obviously una miaka 14 and you are still a kid. Umekuja na nani hapa?
Nimekuja na meneja wangu Mwamba Classic Fashion.
Meneja yako Mwamba Classic Fashion.
Ya.
Okay.
Ndio.
Ulikutana wapi na Mwamba Classic Fashion?
Meneja wangu, blaza wangu, mimi namuita blaza.
Yeah.
Aliniona tu mtaani, akapenda kipaji changu, akaongea na wazazi wangu huko, akanisupport mpaka nilipofika. Mpaka saizi ananisupport. Sehemu zote tulizoenda, mkono wake anashika mkono.
Okay. Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay. Okay, Mwamba Classic, eh? Karibu sana Manara TV.
Asante.
Okay, uliwezaje kukutana na Samuan kwanza? Maana naona anasema hapa kwamba wewe ndo unayemsaidia katika kazi zake za mziki na kila kitu.
Yes, of course mimi ndo ninayemsaidia, ila ana kipaji, kwa hiyo kumuona haikuwa kazi. Japokuwa mimi sio mtu wa mziki ila talenti yake ilikuwa wazi. Alikuwa anapendelea kuja sana dukani kwangu pale, akifika pale anaimba imba. Sasa nikirudi mimi nikifika dukani vijana wananiambia kuna dogo anaimba imba anakujaga hapa kuimba. Tukiwaga live TikTok nikaambia hamna noma, siku nikimkuta nitamuona. Bahati nzuri siku hiyo nilikuwepo, akawa amekuja.
Yeah.
Kwa hiyo nikamshuhudia anavyoimba, nikamsikiliza. Kwa comment pale kwenye live zikawa ziko nyingi, msaidie, msaidie, yes, yes, msaidie dogo, msaidie, zikawa nyingi.
Msaidie bro, msaidie dogo, msaidie dogo.
Na mimi nikapuuzia, lakini pia hata kesho tulivyoingia live ikawa sasa ni hizo hizo tu, msaidie, msaidie, yule dogo uko wapi, msaidie. Kwa hiyo akanishawishi 90% ndio ikaweza kumsaidia mpaka hapa tulipofika sasa hivi.
Okay. Oh, I say hiyo ni kazi nzuri sana kumsaidia kwa sababu unajua kwa ulimwengu wa sasa hivi especially kwenye mambo ya mziki, yani industry yetu ni vigumu sana kupata mtu wa kukusaidia. Yani ilikuwaje kuwaje mpaka wewe ukawa na ule msukumo wa kumsaidia someone?
Mimi sio mtu wa pwani, mimi ni mtu wa kanda ya ziwa. Kwa hiyo sisi watu wa kutoka mikoani huwa tuna verify sana moyoni hivyo vitu. Kwa hiyo nilimchukua tu kama tu dogo, sema ngoja nimsupport tu. Atakapofika atakumbuka tu kwamba alianzia wapi, kafika hapa. Mungu akibless, kama atakuwa na kumbukumbu atakumbuka, kama atakuwa hana atakuwa ameamua yeye kutokuwa nazo hizo kumbukumbu. Ila wewe nadhani upo hapa, unaweza ukamkumbusha hata siku nikiwa sipo, utamwambia kuna siku tulifanya interview, kuna mtu ulisema alikusaidia, yuko wapi? Atakuelezea nikiwa sipo. Itategemea nitakuwa niko wapi. Ila kwa mimi nimemsaidia kwa moyo mmoja ili kuweza kufikisha kipaji chake, kwa sababu ana kipaji alafu alikuwa hana msaada na uwezo wa kumsaidia mimi nilikuwa nao. Kwa hiyo sikuwaza kwamba wakifanikiwa sijui wanasaliti wanageuka. Ukiwaza hivyo huwezi kumsaidia mtu. Kwa mimi nilichokiwaza tu kwamba namsaidia, return ikija fresh, isipokuja fresh, akifanikiwa akienda safi, yani kila safi, yani sina shida naye.
Yes.
Ewa. Hapo ndo unaweza kumsaidia mtu, ila ukiwaza hivyo vitu huwezi kumsaidia.
Lakini sasa mbona kama dogo ni mdogo sana, au labda hapa tu, yani labda uweze kuelezea watu kwamba pia jinsi ambavyo unaweza ukamsaidia, umejipanga kumsaidia kwa future yake, maana nasema anafanya mziki afu ana miaka 14. Ehe, ni umejipanga vipi kumsaidia dogo pia mambo ya shule and everything?
Kwanza huyo ni mdogo kama unavyosema, ni kweli. Kwa hiyo sikuangalia tu mziki wake, kwanza niliangalia maisha aliyokuwa anaishi na future yake ya baadaye. Kwa kitu cha kwanza nikamchukua nikaishi naye kama tu mtoto wangu, kama mdogo wangu.
Okay.
Maana kumchukua kuishi naye, anaona jinsi navyo treat watoto wangu na yeye akiwa mojawapo. Kwa hiyo kuna kitu anakuwa anajifunza kwamba ukiwa mtoto unakuwa hivi. Kwa namna navyo watunza wakue kwenye maadili watoto wangu, naye namtunza hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Hicho ni cha kwanza.
Okay. Mm.
Kwa hiyo haitampa kazi hata akikua, kwamba sio kwamba atakuwa labda kwenye mikono mibaya atapotea, hapana.
Yeah. Mm.
Itakuwa ni rahisi hata akikua, kwa sababu tayari tushamjengea misingi ya kukua.
Yes, kweli.
Nikaondoka hapo sasa kwenye kumsaidia kuishi, ndo tukafuata talenti yake.
Mhm. Mhm.
Bahati nzuri ndo alikuwa amemaliza shule alikotoka.
Mm. Yeah.
Kwa nilivyoongea na wazazi wake nikawauliza, wakasema ndo kamaliza, ila sisi huku kakimbia anataka mziki.
Mm.
Kwa mimi nilivyomsikiliza kuhusu mziki sikumpinga kwa sababu anataka mziki.
I love umekimbia. Mm.
Kwa hiyo nikampa uwanja wa mziki kwanza, kwa sababu ndo tulikuwa tuko mwisho wa mwaka, kauplay vizuri uwanja wa mziki.
Mm.
Nikamwambia je, sasa uwanja wa mziki tayari, tufikirie kuhusu shule sasa, unasemaje? Akasema kwa kuwa mziki njia naiona na ushanitengenezea kwa shule nakubali.
Yeah.
Ewa. Kwa hiyo shida yake ilikuwa kuona njia ya mziki, ajue kama anajua mziki na dunia nzima na wananchi wote wamjue kwamba kuna mtoto anajua kuimba, akuwe na kipaji chake.
Yes.
Kwa haikuwa kazi, kwa sababu mtoto akitaka kitu kimnyima, hata kama haimbi, hata kama akitaka nguo kimnyima, unajua anakuwa na vurugu.
Mm. Mm. Mm.
Ewa. Kwa hiyo vurugu zake ilikuwa ni kuimba.
Eh.
Tulivyomfanikishia zoezi lake la kuimba, kuhusu shule sio kazi, akawa amekubali. Kwa sababu tutaendelea na shule sasa, kwa sababu nilimaliza mwaka huu, acha niendelee na shule.
Mm.
Nikamwambia hamna shida, kwa sababu uko hapa na studio tunayo ni nyumbani.
Mm.
Toka jioni shule, ukiweza nenda studio, piga mazoezi yako, rekodi, ukirudi nyumbani fanya mazoezi ya shuleni.
Mhm. Eh.
Kwa hivyo tunajaribu kumsimamia ili viende sawa, of course, ili anapojitambua kuwa mtu mzima na imani hatakuwa amebakiza kitu nyuma, yote atakuwa navyo.
Mm. Mm. Sawa. Mm. Mm. Mm.
Muziki utakuwa hapa, elimu itakuwa hapa. Kwa hiyo itakuwa ni yeye sasa ataangalia wapi kutamlipa zaidi akishajitambua.
Okay. Okay, sawa sawa. Sasa ndugu za watazamaji kutoka Manara TV, huyu ndio Sam One, na hapa sasa hivi Sam One, najua kwamba siku ya leo tunasherehekea birthday ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa nataka uende ukafanye ka rap style kidogo, sijui ni freestyle mwenyewe, maana we know umesema kwamba unafanya mziki. Sasa watu wanataka kujua unafanya mziki wa aina gani. Sasa tuonyeshe sasa hapa Manara TV watu wanakuona. Fanya freestyle hapa. Taje Mama Samia, kazi alizozifanya, unaona CCM, uchaguzi, Do it for us.
Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata wakunje sura kula kwa Mama Samia, elimu bure, miradi kibao karabati, wanafunzi shule wameongezewa madawati. Dada na kaka zetu, hebu jengeni msimamo ili tukikua tuje tuige mifano mengine. Mambo ya kitoto kwani bado hamkui, mambo ya kuandamana si mazuri ya mjui. Tumuungeni mkono, reli imefika bush, kazi ya kutimiza tutakacho wananchi. Sasa tumeinuka, maana mwanzo kuwa chini, kilimo cha trekta na sekta ya madini ametujali raia, hasa wenye ya chini, kina dada, kina kaka, kina baba, kina mama, wote tuungane twende tukapige kula. Kwenye sekta ya michezo sasa tumeanza kuvimba, tunaiona Yanga, tunaiona Simba, tunaiona Azam jinsi ilivyokuwa hodari, ligi inazidi kuvuma kwa vilabu mbalimbali. Wasanii tumekubali, tayari pita mama, Mungu akupe hai ili uongoze salama. Wapo wenye gere mama watakuonea, sisi tupo na wewe mama, tunakuombea, tunakukubali, tunakukubali, tukiwa na wewe mama tutafika mbali, tunakukubali, tunakukubali, kukupa miaka 5 si tupo tayari. Yes.
Hatari sana. Hatari, hatari sana. So niliona moja kati ya nyimbo uliweza kutunga kuhusu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ilikuwaje kuwaje mpaka ukatunga nyimbo hiyo? Nini kilikusukuma kwanza mpaka ukaitunga hiyo nyimbo? Au labda kaka yako alikusaidia au nani aliyekusaidia?
Tuseme bla zangu sio manager tu, bali hata mziki na wanaujua. Kwa wakati ninapofanya kazi za kutunga mziki, basi yeye ndio huwa anarekebisha kuwa hii inafaa au haifai. Kwa hiyo tulikuwa pamoja na wadau mbalimbali, kwa hiyo nilikuwa na brother na mimi. Kwa hiyo kama nimekosea anarekebisha kwamba hapa sio tu hiki tuweke hiki. Kwa hiyo tuliona kwa kazi anazozifanya Rais, Tanzania inakuwa bora kila siku, watalii mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana tukatunga kuhusu Rais Samia. Yeah.
Na leo ukipewa labda nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, utamwambia nini? Na labda una malengo hata siku moja uweze kukutana naye?
La kwanza nitamwambia support vipaji. Vipaji ni vingi sana mtaani, sasa vijijini humu aweze kusupport vipaji. Hiko tu nitakachomwambia. Yeah.
Sasa kwa upande hapa wa unaisema ni tena jamani, Mwamba huyu hapa.
Mwamba.
Kwanza kwa nini Mwamba?
Takwambia mwishoni kwa nini wananiita Mwamba. Au nataka nikwambie sasa hivi?
Ni bora tu niambie nijue kwa kweli ni Mwamba kweli kweli.
Mimi na duka la nguo, nauza t-shirt. Kwa hiyo kazi ninayoifanya ndio waliamua kunibatiza wao wananchi kwamba kwa hichi unachokifanya wewe ni mwamba, hakuna kama wewe.
Okay.
Na ikapita.
Okay.
Yeah.
Sasa umeona dogo hapo alipopiga freestyle, kwa kweli ametisha sana. Mimi nimemkubali 100%. Sasa nakuja hapo kwenye swali la mambo ya shule. Je, vipi labda akiweza kujitokeza mtu au labda wewe kuweza kumwendeleza kishule zaidi, especially labda akaenda shule hizi za Kiingereza, eh? Unajua anaweza akaja akifanya kipaji chake kikawa kikubwa zaidi, akawa ana rap in English na akaweza akafika mbali zaidi. Je, umelionaje hili?
Mimi sina kipingamizi, na kama nilivyokuambia mzazi yeyote anahitaji anachokifikiria kwenye akili yake kuhusu mtoto lazima kiwe hivyo. Kwa hiyo kama wakija sisi tutawapokea, na kama wajaja, ila utakuja kukutana na nyimbo za Kiingereza na Kiingereza anajua, sio muda mrefu.
Okay. Okay.
Hiyo tunakupromise kwa sababu upo na yeye yupo na career bado anayo.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo swala la Mombo siku moja utabonga naye mpaka mtashindwana, utamkimbia. Kwa sababu ndio malengo yetu, lazima ajue Kiingereza, sio Kiingereza tu, inabidi elimu ikae kwenye akili ili mziki wake pia asipate tabu kutunga, kwa sababu kama hivi umri wake wa kutunga nyimbo inahitaji mtu ambaye anakuwa anasikiza anayejua vitu vingi kuliko yeye, kwa sababu yeye hapo alipo hajui vitu vingi.
Ndio.
Kwa akitunga nyimbo, nyimbo ikija tukisikiliza tunachagua hiki kitoke kitoke, na kukuta vinatoka vingi kwa sababu yeye bado hajui vitu vingi kuhusu dunia inavyoenda. Ila elimu ikishakaa kichwani, kwa unajua kutoka shule unakuwa unajua vitu vingi kidogo. Kwa hiyo itakuwa haisumbui hata kwenye utungaji wake wa nyimbo. Yes.
Sasa vipi sasa hivi someone labda amesharudi shule na ilikuwaje mwaka jana alivyomaliza, matokeo yake yalikuwaje hivyo?
Alisomea mkoani, kijijini kabisa huko.
Ndio.
Kwa hiyo kule alipomaliza la saba, mtoto wake wa muziki hakufanikiwa kufaulu. Ila matokeo yake sio kwamba alimzuia kuendelea kwa sababu ya umri wake. Kwa siku tukapambana kumtafutia shule, kwa anaendelea.
Ndio. Anaendelea sasa.
Yes, yeah.
Okay. Na vipi kuhusu wewe na kwenye mambo ya mziki wake, especially kwenye hizi challenges za mziki, labda unakuwa unapitia challenges zipi kumsaidia yeye?
Mimi kiukweli bado sijakutana na challenge kwamba kuna changamoto ya kumsaidia, kwa sababu changamoto ya msanii ni kurekodi nyimbo na kushuti video na kuiandaa nyimbo. Kwa hiyo mimi kwenye teamwork yangu ninaye mdogo wangu ni director, anashuti.
Basi ndio maana wamekuita Mwamba.
Ewa, ninaye huyo hapa mdogo wangu mwingine hapa ana studio, tupo studio kwake. Sawa. Alafu ninaye mdogo wangu mwingine huyo hapo ni kwenye swala la uandishi wa muziki ni 99%. Kwa hiyo sina changamoto yoyote katika hilo, maana nyimbo zake zinatoka ziko vizuri na kushuti tunashuti kwa sababu muziki kazi ni kurekodi na kwenda kushuti, inahitaji pesa.
Yeah. Yeah.
Kwa kama una pesa huwezi kuendesha muziki, ila kwa kuwa watu wote tayari mimi ninao, ndio maana sio kazi kumuendesha huyo. Ewa, yani yeye tu ndo amke ajisikie uvivu wa kufanya nyimbo, lakini watu wa kumsimamia wote wapo. Nyimbo imetoka, wa kushuti yupo, mimi nikiwa sipo, anayerekebisha nyimbo zake huyu hapa yupo, kila kitu kinakuwa kipo sawa. Kwa hiyo yani yupo sehemu ambayo ni sahihi kwenye swala la muziki. Yeye tu awe mvivu, labda ajisikie sitaki kwenda studio leo nimechoka, basi kwa sio kazi.
Okay.
Labda changamoto ni kama ukitaka collab na wasanii, hapo kidogo mwanzo tulikuwa tunasumbuka sana. Kama tumeachia EP yake ilikuwa na nyimbo 6. Yes, tumefanya collab na Bando, Lord Music, Mtafya, Nacha na 16.
Okay.
Kwa changamoto ni ile kuwatafuta wasanii.
Okay.
Ewa, unakuta wako busy, unaweza ukachukua hata mwezi kumpata msanii mpaka aje aseme ndio. Na wasanii nawaomba wapunguze ubize jamani. Simu zikiita wapokee.
Hey. Jamani, wasanii jamani, this is a very talented, ni dogo ambaye yuko very good jamani.
Yes, wasanii nawaomba, sio kwangu mimi tu, hata na sisi wanawatafuta ni watu wengi sana. Kwa hiyo wajitahidi kuwa activate na simu zao, kujibu message, wajibu message kwa wakati, kinachowezekana kifanyike kwa wakati, kisichowezekana kiwe na majibu ambayo yanatoa majibu kwa wakati. Ila unavomtafuta mtu mwezi mzima, kuna namna naona unajisikia vibaya.
Unakata tamaa.
Yani unajisikia vibaya, unaweza kuwa umepata namba yako unampigia mtu anakuta missed call hata 10 alafu hawezi kukutafuta na ukaendelea kumtafuta mwezi mzima. Unafikiri unakuwa unajisikiaje?
Lazima utajisikia vibaya.
Of course sitaki kusema ni nani na nani, ila nawaomba tu wasanii wote, sio kwangu mimi, kwa ajili ya taifa zima, na imani kila mtu anamtafuta msanii akiwa na shida naye binafsi, wajaribu kurespond zile simu zinazoingia kwao, kwa sababu kwa simu nyingine ukiachana mimi, kwa mgana anampigia kwa ajili ya kazi, hawajibu kwa wakati.
Yeah.
Ni malalamiko mengi, sio mimi tu. Ukihoji watu wengi kuhusu wasanii watakwambia ni wazito kujibu message au ku DM, hawawezi kujibu au kupokea simu. Kwa mimi naomba tu wasanii kidogo ya wapunguze, ili tuendelee kusupport vipaji viende mjini.
Kwa mpaka sasa hivi Samoane ameachia kazi ngapi haswa haswa?
Mpaka sasa hivi kazi zatoka za Samoane ni nyimbo 10.
Okay.
Nyimbo 10 tukiweka na ya Mama Samia 11. Ila project inayofuata ipo wazi ni ya Stamina na ndo tunamalizia sasa hivi hapo. Itakuwa ni Stamina, Samoane na Belle 9. Tukitoka hapo inayofuata pia nahisi itakuwa ni collab tena ya msanii. Yes, afu tafuata nyimbo yake. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni after Ramadhani. Yes.
Samoane, ni mwanamuziki yupi ambaye anakuinspire au ni mtu gani ambaye anakuinspire hapa Tanzania?
Yeah. Ni Stamina.
Na niliona uliweza kukutana naye, ilikuwaje kwaje mpaka ukakutana naye kwanza? Yaani uliwezaje kupata hiyo nafasi?
Tuseme ni brother zangu alinipambania mpaka nikutana naye, kwa sababu mwenyewe nimesema kuwa nahitaji nikutane na brother Stamina. Yeah.
Jamani, mbona kama mnyonge jamani Samoane? Unatakiwa ufurahi hapa.
Yeah.
Okay, sasa ilikuwaje kwanza mpaka ukafanya naye kazi hapa? Maana nilisikia kwamba alikupa offer ya kufanya naye kazi na Belle 9. Ilikuwaje kwaje na ulijisikiaje?
Cha kwanza nilifurahi kufanya kazi naye brother, kwa sababu hata mashabiki wengi sana wanasema kuwa nifanye kazi na brother Stamina. Yeah.
Na yupi mwingine ambaye unatamani kufanya naye kazi ukiachana na Stamina?
Msanii ambaye natamani kufanya naye kazi kwa hapa ni nahitaji kufanya kazi na Yankila na Founder TZ.
Yeah.
Yeah.
Okay. Mwingine hao tu.
Hao tu.
Kwa hiyo mkubali mwingine yeyote yule.
Na wakubali wote, ila ambao nahitaji kufanya nao kazi ni hao tu.
Je, ushawahi kuwa na ndoto za kufanya kazi na Young Lunya yani? Anavyo rap vile nini? Au bado?
Yeah. Ndio.
Okay, sawa sawa. Okay, tunakuja upande wako kaka. Tunapoelekea sasa hivi Samoane anaweza akaja kuwa mtu maarufu sana, unajua eh? Na wewe ni kama mlezi wake pia, ukiachana na manager and everything. Tunajua kwenye umaarufu kuna mambo mengi, unajua. Kuna mambo ya madawa ya kulevya, kuna mambo ya ngono, kuna mambo ya ushoga, kuna mambo mengi. Je, umejikita vipi kuweza kumsaidia, kumuongoza awe katika mstari mzuri, imara, yenye heshima eh?
Unaniona mimi? Mimi situmii kilevi chochote kile, wala sigara aina yoyote ile. Kwa hiyo yani nipo timamu na akili zangu timamu nilivyozaliwa. Na watu ambao wanaishi nao 90% ni kama mimi. Huwa nachagua yule mtu ambaye najua ni mlevi, mvuta bangi nini, au sio rafiki zangu na sio watu wangu wa karibu. Kwa hiyo hata yeye hawezi kujaribu wala hawezi kuharibika. Alafu kingine mimi napiga. Kwa hiyo wakati wa makuzi yake anayokuwa anajua kabisa analelewa na mtu ambaye yupo makini. Kwa 100% huyo kuharibika atakapoenda kujitegemea. Na penyewe nikiambiwa njoo kuna moja mbili tatu, tamtandika huko hata akiwa mkubwa.
Kwa sababu mimi ni mlezi wake tayari toka akiwa mdogo. Kwa hiyo naye atabidi ajue kwamba kuna baba ambaye amenilea, sio aliyenizaa mpaka nimekuwa hapa. Kuna baba kanilea, kuna aliyenizaa na kuna ambaye kanikuza duniani mpaka nimefika hapa.
Ndio.
Kwa hiyo lazima atakubali kufuata maadili tu. Hapo hakuna pombe wala sigara wala nini.
Ndio.
Labda atakunywa mimi nikiwa sipo, ila sio kwenye utawala wangu.
Okay.
Yes.
Okay. So Someone, hilo jina kwanza Someone lilitokea wapi?
Hilo jina walinichagulia brother, meneja wangu.
Brother Mwamba.
Meneja Mwamba Ya, walinichagulia hilo jina sababu mara ya kwanza kabisa jina langu la kwanza lilikuwa naitwa Morning Star.
Yeah? Money Star.
Morning Star, yeah.
Money, yani money pesa au money?
Morning Star.
Okay.
Kwa hilo jina akaambiwa lina watu wengi, sijui nini, kuna naye anajiita, akasema kwa mablaza wakanichagulia niitwe Someone. Ndio mpaka sasa hivi.
Niliona kwenye baadhi ya interview ulikuwa unasema ulikuwa unachana barabarani watu wanakuzingira nini nini, watu wanatoa hela nini, ni kweli?
Ni kweli kipindi na aso nilikuwa ndo kazi zangu hizo usiku, naenda kwenye mabaa, naimba, sometimes nafukuzwa. Kwa hivyo ila sikati tamaa, nilikuwa nazurura ovyo ovyo. Ila nilipokutana na blaza akapenda talent yangu na akanisupport, sasa nimetulia na mtii kwa sababu namuona kama babangu kwa hapa nilipofika alivyonisupport.
Ndio.
Yeah.
Ulivyokuwa una hasu na una miaka 14 kweli? Au ndo maana uliandika, kuna nyimbo moja uliandika kwamba inaitwaje maisha, ni maisha yangu. Yeah, ni kuna wimbo ambao unaelezea maisha. Na ilikuwaje kwaje mpaka ukaandika ile nyimbo? Je, unakuwa unaelezea kuhusu vitu ambavyo umeshawahi kupitia au kuhusu vitu watu wanapitia?
Ni vitu ambavyo nishawahi kupitia. Maisha ambayo nimepitia.
Na watu wanakuwa wanashangaa, mtoto mdogo kama wewe miaka 14 ushapitia vitu vingi kweli hivyo jamani?
Sio mimi tu peke yangu ambaye naweza nikaandika kitu kikawa kizuri. Bali ukiona nyimbo nzuri, nyuma kuna watu ambao wananisupport mpaka kitu kiwe kizuri. Mimi naandika ila mablaza ndo wananionya kuwa hapa toa hiki weka hiki, ndio maana nyimbo zinakuwa nzuri.
Okay.
Yeah.
Okay. Labda uliweza kumwelezea brother ni maisha gani ambayo ulipitia na pia akakusaidia kuandika labda chorus na mashairi pia.
Sijakuelewa hapo. Hebu.
Labda brother. Haya, tuje kwa brother Mwamba hapa. Labda wewe ndio uliweza kumsaidia kuandika mashairi, mliweza kumsaidia, labda aliwaelezea maisha aliyoyapitia mpaka akaandika ule wimbo.
Wakati tunaandaa EP ni wakati ambao tayari tunajua kila kitu. Kwa hiyo sisi kwa tunachagua nyimbo gani tuweke, nyimbo gani tusiweke. Tuliandaa nyimbo nyingi of course. Kama nilivyokuambia, teamwork ya waandishi ipo. Kwa hiyo akawa anaangalia nini tukiweke kwenye, tuweke nyimbo ngapi ambazo zitakuwa kidogo zina uhalisia. Kwa hiyo hiyo story ni ilikuwa inamuhusu kwa kipande fulani kulingana na maisha ambayo alikuwa na changamoto, au sio? Tulivyotengeneza hiyo story kulingana na maisha yake, tukawa tuna claim baadhi, tukachukua vyake, baadhi tukaangalia maisha wanaoishi wananchi wote, tukawa tumeunganisha hapo.
Okay. Okay.
Yes.
Okay, someone. Nataka tena utufanyie hapa freestyle kwanza kuhusu saa hapo natufanyia freestyle. Ehe, unamtaja Haji Manara hapo kidogo, Madam Zailisa mrembo. Hapo unataja tena mpira, Yanga, mchezaji wa mpira labda Aziz Ki, labda Mzize, Tufanyie maunyama hapo.
Kwanza nashukuru Haji Manara TV kwa kunipa hii nafasi. Mna roho nzuri na wala sio wa binafsi. Mnatenda haki, haina wasiwasi, mna force hamchoki kutimiza harakati. Pili nampongeza kwa miaka 25, media namba 1 isokuwa na mfano, hasa kwenye msimamo yaliyomo yamo mimi napenda, ndo maana naisifia kwa michano. Haji Manara ni hatari, cha kwanza namsifia. Yanga Afrika boli fulani la tulia, pale kuna Aziz Ki, pale wachezaji kibao na kipaka ile bridge, yani mwendo wa mabao. Haji Manara saluti, mimi nakupigia, kazi nzuri ndio nafanya, ndo maana nashangilia mpaka sasa. Sister Du hapa amenipa maiki, nachana kwenye biti, wanaenjoy mashabiki na kupigia saluti na kukubali sana. Asante kwa kunipa nafasi, nasema hongera sana maana. Yes.
Hatari sana jamani. Kweli mwamba unaye mwamba mwenzio. Haya mashairi anakuwa anaandika mwenyewe au inakuwa vipi labda? Na hizi freestyle anakuwa anatoa kichwani au inakuwaje labda?
Yes, freestyle sio kitu cha kuandika, ni kitu ambacho kipo kwenye akili yake. Kwa hiyo hapa tutaomba tu labda kama kwa dakika kadhaa chape biti, umsikilize kwenye biti
Hapa tufanye kitu kidogo kwa sababu unajua tena ni mdogo hawezi kujibu maswali mengi mengi kidogo, kwa hiyo tupige
kidogo tu.
Yeah.
hapo kitu.
Yes. Yeah. Someone man. Sikia da, nilipotoka mbali mpaka nimefika hapa, Mungu Baba nakubali, ndo maana unaniita lapa. Maisha mengi napitia, changamoto zimezidi, ila namuomba Mungu ipo siku nami nitatoka. Maisha kupambana, usije kata tamaa, ndo maana leo nachana na wapa elimu balada. Nilipotoka ni tabu, so kushangaa, nimepita mambo mengi mpaka nimefika dada. Mungu Baba nasema asante sana, umenilinda tangia mtoto na tumboni kwa mama mpaka saizi nimekuwa. Mungu Baba umenipenda pia na umenibariki. Mungu Baba na salenda kwako, ninapiga goti, napiga makofi, nanyosha mkono nikisema asante Mungu mpaka hapa nimefika. Brother na support Mwamba Classic ndo anachanga zake noti. Kwanza leo Manara TV wamekuja hapa ndani, mistari cheki ngoma natembea, mistari naweka vina na biti naweka shina, biti navolikata tutasema nakata mashina. Yeah.
Umemaliza?
Habari gani gani ndugu majirani, naitwa Samuwani, natokea mtaa fulani, asoni jua nani, soma kwenye lamani. Vipi kwani kuna jipya ama yote ya zamani? Ama veto yani gogo saizi nachana maves natulia kwenye show. Mimi ni special kwenye flow flow, ninawapasua mpaka wanaomba popo. Naiba kiss kwa mastaili nifungue, na mimi ni Mungu alipanga siku mwamba nijue. Nazidi tamba milele, nitazidi panda kuchana na chana, kata mkinipigia vinanda. Sisemi sana, uwezo utajieleza, ngumu kucheza hii biti ni ngumu kume. Umekanyaga ganda la ndizi ndogo ameteleza, na safari hii inaongeza bidii. Oh. Yes, good.
Hongera sana jamani. Hongereni sana mwamba na mwamba mwenzio. Hongereni sana sana sana. Au wewe ni mzimu jamani wa zamani eh? Umekuja hapa duniani kututikisa kidogo. Anyways, sasa Samuwana, labda una nini la kusema kwa mashabiki zako, labda waweze kukusaidia vipi kwenye kazi yako ya mziki, waweze kukusupport vipi?
Naomba tu wanisapoti, wasituchoke, wazidi kutusapoti. Pia YouTube napatikana kwa jina la Someone, TikTok napatikana kwa jina la Someone, mpaka Instagram. Ya, mitandao yote ni jina ni Someone tu, unanipata. Kikubwa mashabiki zangu, naombeni tu support yenu, mzidi kunisupport kazi zangu, na kuna kazi nyingi sana zinakuja. Kama mlivyotusupport kuanzia mwanzo, basi msituchoke, mzidi kutusupport. Yeah.
Okay. Sasa kuhusu hizi akaunti zake kwanza, nani anakuwa anaziendesha, ni wewe au ni nani?
Yes, akaunti tunazo wenyewe, ninazo mimi, ila kuna huyu ambaye director ni bingwa wa platform za mitandao, ndo aliyefungua ziko activate. Kwa maelekezo yote yanatoka kwake, ila akaunti tunazo wenyewe, kila kitu tunacho wenyewe, tunaendesha wenyewe.
Okay.
Yanapofika swala la kupost kazi, yeye ndo anakuja anaposti, fresh, kazi zinaendelea.
Okay.
Yes.
Naamini kwamba kwani Samuwana ana simu, labda anakuwa na access na hizo akaunti zake, au labda yeye yani hana simu sasa hivi, au inakuwaje?
Bado hatujamruhusu kuwa na simu. Akishafikia umri wa kuwa na simu, tutampatia simu na akaunti zake atakuwa nazo. Maana changamoto za mitandaoni na jinsi alivyo sasa hivi, ukimwachia simu aendeshe, hakuna kitakachoenda, hawezi kusikia hata nyimbo. Of course, kwa sababu mimi mwenyewe tunapopitia kwa nasoma ni vitu vingi. Ukisema ufuatilie kuhusu muziki utasema acha niache tu. Ndio maana tukaona kwa kuwa bado ni mdogo na hii kalaa huku ni kubwa, tumwache kwanza, tumsaidie wakati huu. Kuposti nyimbo ni kupromote tu account ya YouTube, na sio YouTube tu, platform zote za audio, Amazon, Boomplay, Apple, iTunes, sijui Deezer, yani maakaunti yote ya platform za audio zote, Audiomack zote, nyimbo zake zinapatikana. Tunazo account kule tumefungua.
Unajua hata kuomba ushauri, kuwe na lebo ambayo inasaidia watoto kama hivi, labda hata wewe uanzishe lebo ambayo inasaidia watoto kama hivi ambao labda wanaweza kaendeleza vipaji vyao huku bado wakiwa wanaenda shule, kwa sababu wanasemaga kwamba shule nyingi zimeua vipaji. Unajua eh? Kwa hiyo mtu anaweza hata akawa na music label ya watoto, lakini hiyo wanakuwa na support pia elimu, kuwekeza katika elimu yake, kuwekeza katika mziki wake. Wewe labda unaona vipi kuhusu hilo?
Mimi binafsi uwezo wa pesa hautoshi, ila ni kitu ambacho kwa kuwa ninamiliki akaunti zake hapa za Instagram na TikTok, wale watu ambao kwa siku wananitafuta wanahitaji kuwasaidia kwenye mziki, kila siku DM 1500 kwa kila siku. Unasoma hadi unachoka, wote wanaomba msaada wa kufanya kuwa wasanii. Kwa kama watu, najua watu wengi wana uwezo wa kipesa ila sio interested sana na mziki kwa sababu ya na mziki ulivyokaa Tanzania, kama vile yani ukimsaidia mtu anakuja kugeuka baadaye. Ndio maana wengi wanaogopa. Yes.
Wanaogopa.
Ila mimi naamini wapo wengi wenye uwezo, na kama wanaamini katika hilo, mimi nipo tayari kusimama kama key player pale, tukatengeneza kitu. Na kwa wasanii ambao nawafahamu tu wenye uwezo wa kuimba kama huyu, na kuhakikishia wapo.
Wapo eh?
Yes, hata ukitaka nikuletee mimi nakuletea. Wapo. Wapo wengi sana wanaimba Bongo Flava wanaochana wengi sana nimekutana nao. Ila ni uwezo, kwa sababu siwezi kuwasaidia wote. Kama kuna mtu ana uwezo asema bana nataka nifanye kitu, niwe na vijana wanaoimba tuwasapoti, niko tayari aje. Mimi tutafanya kazi. Yes.
Itakuwa ni vizuri sana.
Tutakuwa tumewasaidia vijana ambao wanahitaji kutimiza ndoto zao, na itakuwa mimi nahisi itakuwa ni moja ndoto yangu ambayo ninahitaji kuitimiza, na hata kama sio leo ila nitakuja kuitimiza. Kwa kama kuna mtu anaweza akaiwaisha tukaitimiza, itakuwa ni jambo la msingi sana, jambo la heri sana.
Inshallah. Itakuwa nzuri sana.
Wasiogope, kila kitu kinaenda kwenye mikataba. Mnawasaidia watu, wana wazazi, mnaweka mikataba kwa wanafanya mziki na ni biashara, hawezi kupata hasara. Yes.
Okay. Someone kuhusu haya mashairi na freestyle, huwa unachukua labda muda gani kwanza kwenye mashairi, unachukua muda gani kuandika labda shairi moja?
Kuandika ni utulivu. Huwa natoka naenda kama bichi, natulia kwenye upepo kutokana na idea fulani kwamba mlazi wakinipa kuwa tunahitaji idea kama kuhusu maisha au story, kuhusu mtaa. Kwa hiyo natulia, nachukua ule ujumbe naenda kufanyia kazi. Kwa hiyo yani kuandika ni kitu kigumu, unatakiwa utumie akili kweli. Unakuta nyimbo moja narudia hata mara tatu. Kila nikipeleka wanasema bwana toa hiki weka hiki. Unakuta natumia muda kidogo, hata wiki moja na kwa imeisha kazi.
Na hizi freestyle unakuwa labda unakuwa umeshajiandaga labda muda kidogo au zinaibuka hapo hapo, yani inakuwaje kwaje?
Kama ulivyosema zinaibuka tu hapo hapo. Ndio.
Aisee, hatari sana.
Ndio.
Kwa hiyo inamaanisha hata shule utakuwa uko vizuri sana ukifocus, ndio?
Ndio.
Una lipi labda kusema watu waweze kukusupport ambao wanaweza wakajitoa kukusaidia kuhusu mambo ya shule?
Kama kuna mtu yoyote atakaye nisupport katika elimu, basi nipo tayari kusupport yake. Mungu atambariki kwa anahitaji sana kusoma kwa bidii. Yeah.
Utawezaje kubalance mziki na shule kwa pamoja labda, yani ukaweza kubalance labda, au unaona labda kakako atakusaidia vipi?
Naweza nikasoma na huku nafanya muziki. Kwa sababu kipaji hakipotei, kipaji ni kipaji tu. Unaweza ukawa unasoma lakini kipaji chako bado kipo. Yeah, nataka nisome ili nije, yani malengo yangu nataka nije kuwa mtu mkubwa sana. Sitaki niishie, nataka nije kuwa mtu maarufu sana afu msomi. Kama nikimwangalia Professor J, angalia Stamina, Mwana FA kasoma.
Okay. Yes. Yes. Mwana FA.
Na mimi natamani nifike level kama zile kielimu.
Na sasa hivi mpaka sasa hivi kweli hujapata girlfriend someone kwa ulivyo hivyo? Unajua sasa hivi ushaanza kuwa maarufu. Hujapata vishawishi hivi?
Vipo. Simu sina sema. Vipo ila simu sina.
Ila nikwambie kitu kaka nani Mwamba.
Yeah.
Wewe unasema kwamba yani kwamba someone hataki kuwa na simu. Ila unajua kwamba kuna watu wengine wanawapa watoto wao simu, lakini kuna jinsi ya kucontrol yeye atumie simu kivipi. Kwa sababu nikwambie kitu. Unajua simu inaweza ikamsaidia hata kidogo kwenye mambo ya kama Kiingereza, kuna madarasa YouTube, kuna vitu kama hivyo. Sijajua labda umelionaje hili au labda unaogopa labda akishika simu ndo anaweza akapotea kabisa.
Huyo naishi naye mimi, uwezo wake wa kufikiri na ufahamu 100%. Kwa kama Kiingereza nilishakwambia anasoma mara mbili hadi English course. Kwa Kiingereza atajua, elimu itakaa sawa tu.
Okay.
Kama anajua mziki hawezi kushindwa, vyote hivyo tunatumia yale ili asome, atashindwa kujua. Kuhusu simu, huyo kutumia sasa hivi bado haiwezekani. Kwa sababu kama anaweza kupokea DM 100 za watoto wa kike wanamtaka huyo, nikimwachia simu huyo
We hatari sana ni kweli
tutapoteza kitu kimoja. Kama sio elimu tutapoteza mziki au tutapoteza elimu. Yaani hapo huwezi kuwa una mademu umri huu unafanya mziki na una shule. Hapo kuna hiki kimoja kitaondoka 100%. Sababu kila anaye DM, bora hata ku DM kwambia nakusalimia, mimi nakupenda nataka unioe. Huyo anaweza kuwa umri huo.
jamani, ila wanawake bwana ni
Kwa hiyo ziko hapa, hata kasema nianze kukuonyesha hivi, unaweza ukaziona tukasikia watu wakawa wanasoma wanashangaa. Kwa mimi nakuwa na wa cancel tu nawapuuzia. Kwa huyu bado. Ndio maana nikagundua nikimwachia simu huyu kwa sababu ninamjua. Sio kwamba simu hatumii, anatumia kucheza magame, kuperuzi, kuingia mitandaoni, kuangalia, kusoma nini, ila sio kwa ajili ya matumizi kwa kwamba nataka ni posti au nijinia nifanye kitu gani kuhusu simu. Haruhusiwi kusoma DM huyo, hapana.
Kweli.
Hata kwenye section comment haruhusiwi kupita. Akiingia kwenye akaunti zake yeye ascroll tu, atembee Instagram, anakagua wasanii wamepost nini, anajifunza pia kote anakopita, ila haruhusiwi kwenda kusoma comment wala DM, kwa sababu zile comment akisoma tu jioni unakutana na maswali 100 anakuuliza, mbona huyu kanitukana, mbona huyu ananiambia niache mziki, ewa, mbona huyu ananiambia niache mziki, mbona huyu anamtukana mama yangu, mbona huyu ananiambia chokolaso.
Yani bado yani hayuko exposed.
Unakuta vitu kama hivyo hawezi kuvihandle. Anamwambia achana kusoma comment, we zurura tu mle mtandaoni, usipitie DM wala comment, kwa sababu kila akipitia anakuja na maswali ambayo majibu yake yanatusumbua kumjibu wakati majibu yako wazi.
Kweli nimekuelewa.
Ndio maana nikaamua kufanya kitu kimoja tu, umri na simu haviendani. Achana na simu, fanya vitu viwili. Ukifikia level hatutakwambia kuwa na simu, inakuja tu simu yenyewe automatic, kwa sababu upo kwenye level ya kutumia simu. Huwezi kuambiwa kuwa na simu. Unajua tu, unajua unatumia tu simu, unatumia. Anajua kutumia, ila tumezuia kwa sababu hiyo. Warembo ni wengi, watoto wadogo.
Watoto wadogo jamani, mnamtongoza jamani mdogo wangu hapa Samwani. Ila Samwani sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo ni lazima hivyo uende na hizo nanili mpangilio kama hivyo, si ndio? Ni producer gani ambaye unatamani sana kufanya naye kazi?
Producer ambaye natamani sana kufanya naye kazi, producer Istokizi.
Zombie. Alafu unajua Zombie huwa anafanyaga free, anapenda sana kusaidia watu. Je, labda umejipanga vipi wewe na kaka yako labda, au labda swali liende kwa kaka hapa? Ehe. Umejipanga vipi kumsaidia mtoto kufanya kazi na producer Estokiz? Maana Estokiz yuko open kusaidia, you know. Umeona like alifanyaga project ya kusaidia university students wakajitokeza wengi. Wewe umejipanga vipi katika hilo?
Sasa sisi wasi ni kujipanga. Sisi akisema tu ninawapa nyimbo, hatuna haja, na tutumia tu hilo biti. Kama uko tayari, biti liko mezani, sio ndo kufanya, kwa sababu naamini sio kwamba hajamsikia, na asilimia kadhaa huenda kashamsikia. Kwa sababu kama kashamsikia anajua uwezo wake wa kurap, anaimbaje. Kwa hiyo najua kabisa beat anazotengeneza T-Touch ni beat ambazo huyu ndo anazoimbia.
Okay.
Yani mfano ule. Kwa hiyo S2kizzy hawezi kushindwa kutengeneza beat kama kutengeneza T-Touch. Au zile beat anazoimbia Stamina zile za ku rap zile au bump sana zile, anaweza S2kizzy. Kwa hiyo kama nikiweka kufanya tu kazi na S2kizzy, sisi tutatimiza tu. Kazi yangu si ni kutimiza tu, atafanya tu. Wala hilo halina shida.
Inshallah.
Yeah, hiyo atafanya tu, wala ondoe shaka.
Okay.
Hiyo atatusaidia, hiyo anataka tukae mezani, tutafanya tu. Yeah, sisi hilo tunalo.
Itakuwa bonge moja la ngoma.
Sisi tunaamini hilo halina shida kabisa, tutafanya. Kwa tuna project zipo mezani, hata ikitokea sisi muda wa kufanya tunao, kwa sababu ni usiku tunafanya tu.
Okay.
Kwa hiyo tunamwomba S2kizzy akisikia ajue kuna mtoto anataka kufanya naye kazi, akiwa tayari sisi tutatimba ofisini, tunapajua vizuri tu Pluto.
Okay.
Atatukuta pale.
Pluto. Wewe. Okay. Ni nyimbo gani ya Stamina ambayo ilikufanya mpaka ukaweza akakuinspire, eh? Ni wimbo gani ambayo hata sasa hivi ukiambiwa popote, hata sasa hivi umelala au sehemu unakula au unatembea barabarani, we vipi?
Ni ule wa baba.
Wa baba, kwa nini?
Yaani kwa sababu mababa wengi sana huwa wanawatelekeza watoto wao. Yeah, ndio. Kwa nimependa sana ule wimbo, ndio maana na mimi nikasema na mimi naweza kufanya. Kwa napenda sana kusikiliza ule wimbo. Yaani hata sasa unikute nimekoroma hapo kiniamsha, nimeukalili mpaka mwisho.
Huo wimbo utatuimbia hapa mwishoni tukiwa tunamaliza.
Yeah.
Umesikia eh?
Ndio.
Okay, ni lipi ambalo labda unaweza ukasema kuhusu mziki labda in general kwenye sekta ya rap? Wewe umekuwa umeona nini jinsi wanavyofanya utunzi? Maana niliona kwenye moja ya interview ulikuwa unasema kwamba kwenye mambo ya rap sasa hivi unataka kufanya mafumbo manini eh?
Hivyo hivyo nahitaji kufanya mafumbo. Yaani hip hop ni ficho moja kubwa. Yaani hip hop naweza nikaimba hata tusi hapa, ila nikalifumba ambayo mnaweza msilielewe. Yeah. Yaani hip hop ni mafumbo makubwa. Jaribu kuchunguza nyimbo za wasanii wengi hawa. Ukifumbua vizuri mafumbo yao unakuta kuna mtukana nini. Kwa hip hop ni akili sana, ni mpaka kujua ukamaanisha nini ni ngumu.
Okay.
Yeah.
Nani kwenye familia ana kipaji cha kuimba? Maana una kipaji? Yaani una kipaji sio kitoto.
Kwenye familia yetu hakuna mtu mwenye kipaji, ni mimi tu.
Kweli?
Ila bado sijachunguza ukoo mzima. Yeah, bado sijaangalia ukoo mzima. Wapo.
Itakuwa ukumbuki vizuri. Nakumbuka kuna moja kati ya interview ulisema mamako anajua kuimba.
Mama alikuwa anaimba. Mama alikuwa anaimba dini. Mamangu alikuwa anaimba dini. Kwa ndio hivyo kutoka na maisha nini akaacha muziki. Ila alikuwa naye ni msanii. Yeah.
Ila nakusihi sana mdogo wangu, jiwekeze katika elimu, msikilize sana kaka yako, msikilize vizuri sana. Dunia sasa hivi ni mbaya sana, especially industry ya muziki usiione hivi. Yaani kuna mambo mengi, kwa hiyo jitahidi sana uweze kumsikiliza kaka yako, uweze kukaa kimaadili, eh? Watoto wa kike ni wengi ambao wanaweza kukufanyia mambo ya ajabu, kwa hiyo just be disciplined. Sawa? Ndio, una lipi labda la kusema sasa kwa sababu tunamalizia interview yetu?
Mimi naomba Watanzania wote waendelee kumsupport kwenye kipaji chake cha muziki. Waendelee kusikiza nyimbo zake kwa wingi, waendelee kusubscribe kwenye akaunti zake za YouTube. Na ninaomba watoto wa kike wa Tanzania wote jamani, waendelee kusupport muziki, wasupport vitu vingine kwa sababu bado ni mtoto. Ninaomba wasapoti tu muziki kwa wakati huu. Akikua atachagua tu.
Yeah, atachagua kwa naye.
Akikua atachagua, ewa, ila saizi wapunguze. Wajue kabisa DM nasoma mimi na najibu mimi, sio yeye. Kwa waendelee kusupport muziki, ni jambo la msingi sana na itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu watakuwa na support talent na watakuja kufaidika naye, atakuwa ameiva, amekuwa, atakuwa labda ana pesa tayari, kwa watafaidika zaidi wakiwekeza support sasa hivi kuliko muda huu. Muda huu bado hajaiva. Muda huu tutamharibu, atapotea, watakuja kunilaumu mimi sijamlea vizuri. Kwa mimi ninachohitaji tumsupport afikie stage ambao watapata faida mpaka wao, kwa sababu akioa ataoa ni wao, sio mimi. Watapata pesa wao, sio mimi. Kwa hiyo tumsupport sasa hivi kwa kuwa talent yake ipo wazi na inahitaji support. Mimi naomba tumsupport 100%. Naomba wasanii tuendelee kushirikiana, watupe collab tunapohitaji. Hivyo tu itapendeza zaidi 100% kwa sababu tukisupport vipaji ni nzuri zaidi kuliko kuacha vipotee. Kipaji kama kukiacha kikapotea ni dhambi hata kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu amekiumba, amekileta duniani, inabidi tukisupport kiweze kufika. Ninamshukuru Brother Stamina 100%, amekuwa bega kwa bega na sisi 100% bila kutoa hata moja. Mungu ambariki, ana moyo wa kipekee sana. Naomba pia wasanii wengine waendelee kuwa kama yeye na zaidi na zaidi. Pia nazishukuru media zote kwa 100%. Tukiomba interview hawaangalii mshawahi kufanya nyimbo, mshawahi kufanya nini. Media zote wanatupa interview. Tukisema tunataka tuende Wasafi tutapata interview. Tukisema tunataka tuende Clouds tunaenda kama nyumbani, tuende Clown, hata tukimpigia Salim Kikeke kokote aliko, hata akiwa London ataambia niko London, lakini nendeni mkutana na Matias. Kokote tunakotaka kwenda, hata TV anaambia njoni tufanye interview. Ndio kama hivi nyinyi mmefunga safari Manara TV, mmetoka nyinyi mlikotoka, mmetufuata sisi tulipo. Kwa hiyo upendo wa media ni mkubwa sana kwa wasanii. Tunahitaji na sisi wasanii tuwe na upendo mkubwa kwa media na tupendane zaidi, kwa sababu media zimeonyesha upendo mkubwa kwa sanaa yetu. Mungu awabariki sana.
Na Samoane, una lipi labda la kusema kwanza kuhusu kaka Stamina kwa alivyojitolea kwako? Unajua ni kitu kikubwa kwanza alivyojitolea kwako kufanya kazi na wewe, kukupa ofa hiyo, hata kufanya na Belle 9. Una lipi la kusema na mwisho wa siku uweze kutufungia na wimbo wa baba?
Namshukuru sana brother Stamina, ana roho nzuri sana. Kwanza nimemuona sana, yani ana roho nzuri kwa sababu amenisupport mpaka hapa, na pia amenipa ushauri sana kuhusu muziki. Kwa brother ni mtu wa kipekee sana. Kama alivyosema bro, wasanii wote tuwe kama brother Stamina. Namshukuru sana brother Stamina na namkubali pia. Yeah. Sikia Mr. Bonaventure. Sikia da. Kwanza naomba ukae chini alafu vute pumzi na vitu vya kuongea ambavyo najua vitakuzi. Hivi unajua amekuvumilia sana, angekuwa mtoto mwingine tayari ungeshampalana. Najiuliza sijui kuseme na kipi baba, najiuliza sijui nianze na lipi baba. Mama anasema mwanzo mimba ulikataa, kwa nini sasa kutoa kalusu mpaka kazaa? Alafu hivi hauzijui kinga, hukujua peku peku kama italeta mimba. Uchi wako wa kijinga ndo saizi unanitesa, usingemrubuni mama labda angemoa Bakhresa. Da, unanipa kiwewe au maneso alichanganya babangu au kwani wewe? Kama unataka kunipiga leo yote sawa, au nikuchumie fimbo nichape kisawa sawa. Umeshindwa hata kununua kiwanja, ona mpaka leo tupo nyumba za kupanga. Elimu siku hizi ni bure, la chajabu umeshindwa hata kunipeleka shule. Inoma sana la acha tu nikulize, na maana ujana wako umeshindwa kuwa bize. Nikiendelea kuongea naona kama nitakufuru, umemaliza. Na kuombea kwa Mungu akupe nuru. Fresh.